اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayyikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tupo katika mwendelezo wetu vitimbi vya majini dhidi ya wanadamu, vitimbi vya majini dhidi ya wanadamu. Mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu adhimu hivi, kwamba tulishamaliza masala ya kwamba shetani ni kiumbe gani, ni katika mwanadamu, shetani katika malaika, shetani ni katika nani, tukafafanua na Allah mwenyewe pia amefafanua katika Qur'ani, kana minal jinni, shetani huyu alikuwa ni katika majini. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, tukasema kipindi kijacho tutakuja kueleza kwamba hawa mashetani wanaishi wapi. Tutakuja kueleza mashetani hawa majina yao, kazi zao, na kila shetani ana kazi gani. Maana kuna shetani wa uchawi, kuna shetani wa kuharibu hela, kuna jini kazi yake yeye ni kuharibu tu maisha ya watu. Kuna jini kazi yake yeye ni kuharibu vyeo vya watu. Kuna majini kazi yao wao ni majini wa chuma ulete, kazi yao ni kuchukua pesa tu katika biashara za watu. Kuna majini kazi yao wao ni kumdhoofisha mwanadamu asiweze kutoka kiuchumi. Kuna majini wa maradhi, kumo kunapatikana majini maiti, kuna majini, kuna ubadul kubur, wana mambo tele. Imekadiriwa katika hawa majini wanakoo 360 takriban, wanakoo hizo, na kila koo hizo zina asili yake, au wametokana na hivi au wametokana na hivi. Tutakuja kueleza madhara ya majini ni nini, madhara yake tutakuja kuyaeleza. Kwenye madhara hapo ndo tutachukua nafasi kubwa sana. Vipi wanaweza kumdhuru mwanadamu? Jini ni mkubwa, anapataje uwezo wa kuingia katika mwili wa mwanadamu? Anaingia ingia vipi na hakuna sehemu palipotobolewa wala nini? Unaambiwa jini yuko katika mwili wako. Jini anapataje uwezo wa kutoka katika mwili wa mwanadamu? Unaambiwa bana, jini keshatoka na hali ya kuwa hujatobolewa wala hujafanya hujatobolewa sindano wala hujachanjwa wala hujapasuliwa. Unaambiwa jini ameshatoka. Anatoka tokaje? Tutakuja kuyaona huko mbele. Lakini leo tupo katika mwendelezo wetu, twasema majini wanaishi wapi? Majini wanaishi wapi? Ndugu yangu mtazamaji, kazi ya majini kujigeuza sometime maiti. Yaani nyewe mnazika maiti, kumbe ni jini amejigeuza. Tutakuja kueleza jini anaweza kujigeuza akawa mithili ya maiti. Anakwenda kuwatoka kaburini pale. Yeye mnaingiza hivi kwenye mwanandani, mnachukua ubao mnafunika, yeye ndo anawaacha pale pale. Mle mnafunika kitu kingine, yeye kipindi hicho hayupo. Lakini kukosha, mnaweza mkamkosha jini, mnaweza mkamkafini jini, mkamvesha sanda jini, mnampeleka kule, kumbe si mwanadamu. Tayari wanga na wachawi na washirikina washamchukua kitambo wanayemtaka mtu wao. Tutakuja kueleza kwa marefu na mapana, lakini leo tunasema kwamba majini wanaishi wapi, yani wapi nyumbani kwao hasa. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi vitimbi vya majini, kwamba majini sehemu wanazoishi, kwanza wanaishi katika miti. Anaweza kuchagua tu mti mmoja, asema mti huu yeye ndio atakuwa anaweka maskani yake hapo, anakaa, analala, anaishi hapo. Majini wanaishi katika majumba gofu, yale majumba yasiyoisha. Majini wanaishi sehemu kama hizo. Ndio maana unaweza ukaiacha nyumba alafu wewe ukaenda ukahamia tu pasina dua, unaweza ukakuta hiyo nyumba isilalike.
Vitimbi mtakavyoviona huko, mnaweza kukuta mara mtu kakatiza, vivuli mara vimepita, milango mara imefunguliwa. Mshanifahamu eh? Nyumba soma dua, tafuta watu wa dua waisomee, alafu ndio unatakiwa uhamie. Majini wanaishi nyumba zile zisizoisha au majumba yaliyohamwa kwa muda mrefu au majumba yale magofu ambayo hawakai watu kabisa, humo majini ndimo wanaishi. Majini wanaishi baharini, yani huko ndo wamejaa kweli kweli baharini. Na kule baharini kuna baadhi ya maeneo kuna mapango, majini ndio wanaishi humo. Majini wanaishi katika miti mikubwa na miti mirefu, wanaishi majini humo. Majini wanaishi kwenye misitu mikubwa, wanaishi majini sehemu kama hizo. Majini pia wanaweza kuishi majumba wanayoishi wanadamu, inategemea wewe mwanadamu mundani mwako unaishije. Mfano, unaishi nyumba warindimisha miziki time zote, hakuna Qur'an, hakuna salatu ala nabi, hakuna chochote, basi tambua wazi majini mnaishi nao, kwa sababu majini wanapoamka saa 12 ile kuanza kuzurura kutafuta maeneo ya kuingia kufanya maskan, basi wakifika nyumba ambayo mtu amesoma dua au ameingia kwa bismillahi mle ndani au na akatoa na salamu, hata kama mle ile nyumba anaishi peke yake hamna mtu, akaingia kwa kusema bismillahi salamu alaikum au assalamu alaikum bismillah, akaingia mle ndani, basi wale majini hutoka, wanasema leo hakuna la mabitu, hakuna kulala wala ghashau, yani kwamba wala yani kwamba hakuna leo kulala humu wala hakuna chakula cha usiku leo. Yani chakula cha usiku leo hakipo na wala leo kulala humu, kulala hampo. Wanatoka wale majini na kukimbia, wanaondoka zao. Sasa ukiingia pasina bismillah, ukiingia pasina salamu alaikum, ukasema mimi nitamsalimia nani humu? Basi wanaitana, wanaambia halumu ilayya, njoeni huku jamani, njoeni hapa, njoeni hapa, leo chakula cha usiku ni hapa na leo malazi tunalala hapa. Ndio hao wanakwenda kukusumbua hata katika tendo la ndoa. Unakuta unaingia dakika 5, shekhe hamna kitu. Umeingia shekhe, umetoka mwenyewe na nguvu zako nzuri, unahisi kabisa kwa nguvu nilizokuwa nazo na hamu hii, leo nikifika kwa mama Sheghele ninaweza nikafanya jambo adhimu leo, mashallah. Lakini wallahi ukifika pale kana kwamba vile msumari umeuweka jikoni, ukapata moto vizuri kisha ukautumbukiza kwenye maji. Ndivyo wewe unapoenda kuingia kwa mkeo, yani ukiingia na zile habari ndo zinazima zinazima zinazima, hatimaye huna nguvu ya kufanya chochote. Wewe umefanya na mashetani wa kijini, umeacha kusema haya maneno. Tutakuja kueleza kwa marefu na mapana unajikinga vipi na mashetani wa sampuli hao wenye kupenda sehemu ile la tendo la ndoa. Ndugu yangu, majini wanapenda, wanawapenda wanawake, wanapenda sehemu ile mnapofanya tendo la ndoa mkiwa faragha kuliko hata mimi na wewe na mwingine anavyopenda hilo jambo. Wanapenda sana. Sasa tumepata kujua kwamba majini wanaishi wapi? Kwenye miti mirefu, kwenye mibuyu, kwenye mapango, kwenye bahari, kwenye maji, kwenye mito, naam, kwenye majiwe makubwa wanaishi sehemu kama hizo. Ndugu yangu mtazamaji, majini wanakula chakula gani? Tukishamaliza umkabala wao ndo tutakuja kuanza kwa nini majini wanakuwa wachawi, kwa nini majini wanawafundisha wanadamu uchawi, kwa nini majini wanafundisha wanadamu kuwanga, kwa nini majini wanawafundisha wanadamu kurogana, na kwa nini majini wanabeba uchawi sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa nini majini wanawarusha wanadamu usiku wa manane kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Wanaowarusha pale ni majini. Ukisikia watu wamepanda ungo wanakwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuna majini special ndio wanaotumika kwa ajili ya zoezi la kuwapeleka na kuwarudisha. Huko bado hatujafika, tupo hapa. Majini wanaishi wapi? Tumeshaeleza. Majini je, wanakula nini? Majini wanakula mifupa ile ambayo mwanadamu akishakula nyama ile mifupa akatupa ni chakula cha majini. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kule swali tulijiuliza kwamba majini wanaishi wapi, nikamwambia wanaishi kwenye miti. Anatafuta tu mti wowote mzuri wenye kivuli akakaa hapo mwenyewe anafanya maskani yake. Ndiyo maana Allah akasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, msikojolee chini ya miti.
Ya vivuli, kwani humo ni ndugu zenu wanaishi, na msikojolee majalalani, kwani humo kuna vyakula wanavyokula ndugu zenu ambao si wengine ni hawa majini, wanakula mifupa ambayo ile mkishamaliza kula nyama mnapeleka kumwaga, ndivyo vyakula vyao na vitu vingine vingine vinavyowafaa kula, lakini tumepata kwamba wanakula mifupa na hivyo vitu vingine ambavyo wewe unaweza kukiona hichi akifai ukienda kumwaga hiko huenda kikawa ni chakula cha jini. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza kukojoa katika jaa, akakataza kukojoa katika sehemu ya mti wowote wenye kivuli, kwani hizo ni maskani za ndugu zenu majini. Tumeshapata kwamba majini wanaishi wapi, tumeshapata majini wanakula nini. Ndio maana kuna mtu anaweza kuingiwa na jini, bado sijafika huko, kwa sababu tu kamwaga maji ovyo jalalani, kumbe pale kuna jini anatafuta chakula, wewe umemwagia, kitoka na kuja kukuingia. Lakini sitaki kufungua huo mlango, sababu za mtu kuingiwa na jini tutakuja kueleza huko. Tumekuja hapa hapa, majini wanalala wapi, wanaishi wapi, tumeeleza. Wanakula nini, tumeeleza. Je, majini huwa wanaoana na kuzaana wao kwa wao? Hii nifuatilie kipindi kijacho, ndugu yangu mtazamaji, tutakuja kujua majini kwamba wanazaana. Je, majini anaweza kuzaa na mwanadamu? Je, majini anapata mukabala na mwanadamu vipi? Tutakuja kueleza katika kipindi kijacho. Usiache kufuatilia Vitimbi vya Majini. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Sina la ziada, nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.